Kupitia Adamu wa kwanza alipitisha mlango wa udanganyifu. Tunasoma kwenye kitabu cha Yohana sura ya 8 mstari wa 44, Yesu anasema shetani ibilisi ni baba wa nini? Ni baba wa uongo. Yeye ndiye muongo aliyoleta uongo hapa chini ya jua. Yeye ni baba wa udanganyifu. Lini alifanya udanganyifu? Alifanya udanganyifu kwenye Mwanzo sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 5, tunaona pale. Alimdanganya Adamu wa kwanza, akaamini sauti nyingine tofauti na ile Mungu aliyemkusudia aifuate alipokuwepo chini ya bustani ya Eden. Kupitia Adamu wa kwanza, Biblia inasema kwenye kitabu cha Warumi sura ya 5 kuanzia mstari wa 12 hadi wa 17, anasema kwa mwanadamu mmoja dhambi iliingia duniani na mauti ikaenea kwa watu wote, lakini dhambi hiyo ilikuwa ni kwa njia ya udanganyifu, uongo. Aliwadanganya Adamu wa kwanza. Kwa hiyo uongo uliingiza dhambi na nguvu ya mauti ikaenea kwa wanadamu wote. Nikisema mauti, maana yake ni kuwa mbali na Mungu, kutokuwa na uwepo wa Mungu, ndiyo maana ya mauti. Na nikisema dhambi ni hali ya kutoamini katika Kristo, katika Mungu. Mwenye dhambi ni mtu ambaye haamini kwamba Yesu Kristo ni Bwana, Yesu Kristo ni mkombozi. Na mauti ni ile hali ya roho wa Mungu kuwa mbali na mtu. Kukaa mbali na uwepo wa Mungu au roho wa Mungu ndiyo mauti. Kwa hiyo kutokuamini katika Kristo Yesu ambao ni dhambi katika Mungu kulitengeneza mlango au mimba ya mauti, hali ya kukaa mbali, kufarakana mwanadamu na Mungu. Biblia inaniambia kwenye Waefeso sura ya 2 mstari wa 13, kwa damu ya Yesu Kristo, yani uhai aliyoutoa, sisi sote tulikuwa mbali na Mungu, tuliletwa karibu, restoration, urejesho ukafanyika, tukapatanishwa, tukawekwa karibu na Mungu kupitia uhai au agano la damu Yesu Kristo aliyolitoa. Kwa hiyo kinachosababisha sisi tupate mwanya wa kumkaribia Baba, anasema Paulo kwenye Efeso 2:18, katika Kristo Yesu, katika yeye huyo tunaye access, tunaye njia sisi sote ya kumkaribia Baba, kumkaribia Mungu kwa roho mmoja. Kinachosababisha sisi tupate access ya kumkaribia Mungu, kusiwe na pazia wala kizuizi wala kiambaza katikati, ni agano la damu, uhai wa Yesu Kristo aliutoa kwa ajili yetu. Kwa damu ya Yesu Kristo inanena mema mbele ya kiti cha enzi. Maombi yetu yanajibiwa kwa sababu ya ile damu, ule uhai wa Kristo Yesu. Tunapoamini katika kazi kamilifu ya kidhabihu au kazi ya msalaba, tunapata njia au access ya kujibiwa majibu yetu. Sio matendo yetu, sio jitihada zetu zinasababisha sisi tujibiwe na Mungu, bali ni ule uhai au ile damu Yesu Kristo aliyoimwaga na kuitoa kwa ajili yetu. Udanganyifu ulifungua mlango wa dhambi, hali ya kutomwamini Mungu kwa Adamu wa kwanza. Yesu Kristo kama Adamu wa mwisho alipokuja, kile ambacho Adamu wa kwanza alichokipoteza, cha kwanza alipoteza utambulisho wake, kufanyia kuwa ni mwana wa Mungu, alipoteza utambulisho wake, cha kwanza. Cha pili, alipoteza mahusiano, mawasiliano na mahusiano yake na Mungu, mwanadamu wa kwanza. Yesu Kristo alikuja kuyarejesha hayo mahusiano, na alikuja kumtambulisha mtu kuwa mwana wa Mungu, kumfanya mtu kuwa balozi na mtendakazi pamoja na Kristo kupitia yeye mwenyewe Yesu Kristo. Alirejesha mahusiano, mawasiliano na ule utambulisho. Jambo la tatu ambalo Adamu wa kwanza alilopoteza, alipoteza haki machoni pa Mungu. Nikisema haki ni ile hali ya kuwa mnufaikaji wa kile Mungu alichokisema, kuwa mnufaikaji wa ahadi za Mungu. Alipoteza haki. Mashtaka yaliingia kupitia Adamu wa kwanza. Shetani akawa anatumia yale mashtaka kuwaonea wanadamu kabla ya ujio wa Yesu Kristo.
Kwa hiyo hatia ikaingia kwa mwanadamu. Hatia au mashtaka ya shetani kupata uhalali wa kumtesa na kumkandamiza mwanadamu. Adamu wa kwanza alifungua mlango wa mashtaka, ile hali ya hatia, kupitia udanganyifu shetani ibilisi aliyofanya. Jambo lingine ambalo Adamu wa kwanza alilolifanya, Adamu wa kwanza akapoteza ile mamlaka ya kimungu, ile hali ya mamlaka, ile sauti ya umiliki, ya kutawala na kumiliki, Adamu wa kwanza akaipoteza. Ila mwanaume Kristo Yesu alipokuja, yote ambayo Adamu wa kwanza aliyoyapoteza, ikiwemo pamoja na perfection, ile hali ya kukamilika au ukamilifu mbele za Mungu, Adamu wa kwanza alipoteza ule ukamilifu mbele za Mungu. Hapo mwanzo kabla ya dhambi hakukuwepo na magonjwa, hakukuwepo na kuteseka, kuugua na mateso aina mbalimbali. Adamu wa kwanza akapoteza ule ukamilifu wa mwanadamu. Adamu wa mwisho ambaye ni Yesu Kristo, yeye alikuja kurejesha hivyo vyote. Alikuja kurejesha mahusiano ya mtu na Mungu yaliyopotea kwa uhai wake mwenyewe, kwa agano la damu yake. Akarejesha utambulisho. Utambulisho wetu sisi ni katika Kristo Yesu, kuwa sisi ni wana wa Mungu. Ule ukaribu na yale mawasiliano na utambulisho wetu sisi na Mungu kama familia ya Mungu alirejesha, akatuhesabia haki kwa agano la damu yake Yesu Kristo. Tumehesabiwa kuwa wenye haki. Ile mamlaka ambayo Adamu alipoteza pale bustani ya Eden, mamlaka ya umiliki na utawala, Yesu Kristo akairejesha. Ndio maana kwenye Mwanzo, andika kwenye Mathayo, sorry, Mathayo sura ya 28 mstari wa 18 anasema mamlaka ile baada ya kufa na kuzikwa na kufufuka, akaja baada ya kufufuka akasema mamlaka ile ambayo ya mbinguni, ya duniani na kuzimu nimepewa na nani? Na Baba yangu. Nimepewa mamlaka yote. Na mamlaka hiyo kama vile nabii Isaya alivyotabiri kwenye Isaya sura ya 9 mstari wa 6 na wa 7 na manabii wengine, mamlaka ile ambayo Adamu wa kwanza alipoteza, Isaya akasema mamlaka hii itakuwa kwenye mabega ya huyo mtoto, mabega ya Yesu Kristo, mabega ya mkombozi. Mabega ya Yesu Kristo ni nini? Yesu Kristo ni kichwa cha kanisa, sisi ni mwili wa kanisa. Kwa hiyo mamlaka ile aliyopewa na baba yake ya utawala wa mbinguni, duniani na kuzimu, mamlaka hiyo ameachia nani? Ameachia kanisa lake. Wewe na mimi tunayemwamini Yesu Kristo tunayo hiyo mamlaka. Mathayo 18 mstari wa 18 mpaka 20 anasema nimewapa mamlaka, chochote mtakachokifunga hapa chini ya jua kitakuwa kimefungwa wapi? Mbinguni. Na chochote kitakachofunguliwa hapa chini ya jua kitakuwa kimefunguliwa wapi? Mbinguni. Mamlaka ya kufunga na kufungua ipo ndani ya uweza wa muamini anayemwamini Yesu Kristo. Kama Kristo Yesu alikuja kuziharibu kazi za shetani ibilisi, na kazi kubwa ya shetani ibilisi ilikuwa ni udanganyifu, na ule udanganyifu aliokuwa aliufanya hapo awali mpaka hivi leo bado anaendelea kufanya huo udanganyifu. Anaufanya kwa njia gani? Leo udanganyifu anaufanya kwa kuwaaminisha watu, kwa kuwamanipulate, kuwapotosha na kuwadanganya watu wasiamini katika ile kazi ya msalaba, waamini katika porojo na falsafa nyingine za huku duniani. Vita halisi tulionayo ni vita ya ngome za mawazo au ngome ya ufahamu, iko kwenye moyo. Shetani leo anataka kukuaminisha kile Kristo Yesu alichokifanya, wewe sio mnufaikaji kwenye kile Kristo Yesu alichokifanya. Ndicho anachotaka kukuaminisha shetani ibilisi. Anataka kukuaminisha kwa kupigwa kwake Yesu Kristo, wewe haupokei nguvu ya uponyaji, wewe haukuponywa. Anataka kuzifuta na kuziondoa zile ahadi ambazo Mungu alizotuahidi kupitia mwanaye Yesu Kristo. Ndio maana siku zote Mtume Paulo anasema kwenye Wakorintho wa pili, andika Wakorintho wa pili sura ya 10 mstari wa 3 hadi wa 5, anasema siku zote shetani ibilisi anainua elimu zinazopingana na kile Yesu Kristo alichokifanya hapa chini ya jua. Elimu Inayoharibu ngome ya mawazo, elimu inayokataa kile Kristo alichokifanya, kazi kamilifu ya kidhabihu au kazi ya msalaba. Akikuaminisha kwamba wewe umelaaniwa, hiyo nguvu ya laana itakutafuna hata kama unaenda kwa lugha mpya upo kanisani. Akikuaminisha kwamba wewe ni mwenye dhambi, hiyo nguvu ya dhambi itakutafuna hata kama upo kanisani. Unasema haleluya. Shetani ni mwongo, anatumia hati ya mashtaka, anatumia hatia kumfanya mtu aonekane yeye hastahili machoni pa Mungu. Ni mdanganyifu. Biblia inasema anazunguka zunguka akitafuta ni nani wa kummeza, nani wa kumrarua. Anatafuta tu hatia kukufanya kuwa ujisikie wewe ni mwenye hatia ndani yako, usijione kwamba wewe ni mwenye haki machoni pa Bwana. Anatafuta hali ya kukutengenezea uchungu, majuto, kujifanya kujiona wewe haustahili, ili aweze kupiga mashambulizi akuharibu. Natamani mtu mmoja ajipige kifua aseme mimi ni mwenye haki machoni pa Bwana. Sipo chini ya laana, Kristo Yesu aliondoa laana zangu. Sipo chini ya dhambi, Yesu Kristo alifanyika dhambi ili mimi napoamini iwe mbali na dhambi. Sitakufa bali nitaishi. Maradhi na magonjwa sio sehemu yangu, maana kwa kupigwa kwake Yesu Kristo mimi niliponywa. Mimi ni mnufaikaji wa kazi kamilifu ya kidhabihu na ahadi zote Mungu alizoahidi kupitia Yesu Kristo. Hakuna la kunizuia, kwa maana ushindi wangu upo katika Kristo Yesu, yeye aliyekuja katika mwili ili aziharibu kazi za shetani ibilisi. Mpigie Bwana Yesu makofi ya shangwe, haleluya.